Uka accuse Willy Paul so many things that he raped you, he tried to rape you, so many stuffs ni vitu ambazo ziko kwa public. So
I felt bitter, I felt angry, I felt I literally lived life with no regrets, but I must say it's one of the things I regret doing, because right after I did it, like just after I did it, I was like, what did I just do?
Willy Paul in person, maybe mkazungumza, mkakaa chini, mkasolve zile issues mpaka mkakuwa sawa kabisa, ama kunaendaje?
Well, that is even why I called you here today, because before I approach him and have a conversation with him, I tarnished his name publicly. Let me clean it up first before I approach him. Acha nipulize hiyo kidonda kwanza before niende ni ipa.
Watu wameamua kwenda na dunia inavyozunguka. By the way, huyu ni Willy Paul kutokea Kenya. Tunafahamu Willy Paul ni msanii mzuri sana kutokea nchini Kenya, msanii mwenye kipaji, lakini pia amekuwa akifanya mambo mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. By the way, sasa hivi Willy Paul ni kama vile anataka sana kuongelewa kwenye platform za mitandao ya kijamii, especially in Instagram. Amekuwa akijiweka sana huko. Sasa kama unakumbuka, kuna story ilitokea mwaka 2021 kupitia huyu huyu Willy Paul kuhusiana na msanii wake wa kike ambaye alimsign kwenye record label yake inayoitwa Saldido, ambaye alikuwa anaitwa Miss P. Yule mwanamke ama yule dada alimshtaki ama aliongea maneno machafu kuhusiana na Willy Paul, kuhusiana na Willy Paul alitaka kumbaka akiwa amethibitisha kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia akazungumza mambo mengi sana ambayo yanamhusu Willy Paul na record label yake na kusema kwamba anamtumia yeye kuweza kukuza record label yake, lakini pia anamnyonya yeye kama msanii ambaye amemsign kwenye record label ya Saldido ya kwake Willy Paul. Sasa Willy Paul kupitia siku kadhaa zilizopita aliweka pia picha ya huyu Miss P, lakini pia akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na yeye, akasema kwamba yote ambayo ameongea na aliongea mwaka 2021 basi ameshayasamehe. Na kama Mungu mwenyewe anasamehe, yeye ni nani hawezi kusamehe? Kwa hiyo amesamehe. Na by the way, huyu mwanamke aliweka wazi kuhusiana na kile kitu ambacho alikiongea na kusema kwamba anajutia kitu ambacho alikifanya, na siku ile tu ambayo ameiweka wazi alizungumza yale maneno kwamba Willy Paul alimbaka, alikuwa anataka kumbaka. Sorry kama nilisema alimbaka mwanzo, kama alikuwa anataka kumbaka. So aliweka wazi na kusema anajutia kile kitu ambacho alikiongea kwenye mitandao ya kijamii. By the way, alivyoongea tu akapublish, mambo yakawa yameenda viral pale pale, alianza kujutia, lakini ndo utafanyaje, ameshaenda viral na vitu kama hivyo hapo. So Willy Paul amesema amesamehe na anamtakia pia maisha mazuri. Aliandika kupitia siku 5, ama ni wiki imepita baada ya kupost hiyo picha ya Miss P, na akasema kwamba kwa chochote ambacho kinahusiana na muziki akitaka support yake atasupport bado kama brother, kama mtu ambaye alikuwa ameona kipaji chake mwanzoni na akamsign kwenye record label yake ya Saldido record label, na mpaka kutoka kwa binti huyo. Kwa sasa hivi hayupo kwenye record label ya Willy Paul. Lakini cha ajabu ni kwamba siku ya juzi picha za Willy Paul na huyu mwanamke zilianza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii, na yeye Willy Paul alianza kuiposti kwenye Instagram yake. Mwanzo aliposti hii picha ambayo huyu mwanamke anaonekana amefichwa sura, yani haonekani vizuri, by the way nywele imemficha, lakini watu wakaanza kuwa na doubts kwamba huyu mwanamke mbona kama ni Miss P, yani yule msanii wake ambaye kulikuwa na ugomvi mwanzoni na walionekana kama vile wamefikishana mbali, maana huyu mwanamke kumwambia Willy Paul alitaka kumbaka ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa Willy Paul, kwa sababu ni msanii, kinamchafua kwa kiasi kikubwa. So watu wakaanza kusema kwamba kama ni Miss P anafanya nini tena kwa Willy Paul na mapozi kama haya, kwa sababu Willy Paul ameonekana amemshika kiuno na vitu kama hivyo. Wakasema inaweza kuwa labda ni project na vitu kama hivyo hapo. Sasa picha zikaendelea kuwa ni nyingi baada ya Willy Paul pia kuposti picha nyingine akiwa na huyu mwanamke amemshika zake waist fulani hivi, alafu yule mwanamke ameangalia kamera, so watu wakajua kwamba ni kweli walichokuwa wanafikiria ni kipo sahihi kwamba ni Miss P. Wengi wakasema kwamba inawezekana inaweza kawa ni music video, kwa sababu hata hiyo sehemu ambayo inaonekana amepiga picha ina mishumaa mingi nyuma kwenye background, kwa hiyo inawezekana walikuwa na shoot music video. Umeona? Sasa Willy Paul akaona mbona kama nyie mnaanza kuleta mambo zenu za kujadili mambo za video. Amekuja kuposti picha nyingine jana na akasema it is love affair Mr and Mrs Pose, yani we are the P, akiwa na maana kwamba ni Inahusu mapenzi zaidi, yani ni kwamba ni mahusiano haya, sio kile kitu ambacho mnafikiria ameweza kawa music video. Hata kama itakuwa ni music video, basi mjue tu hii ni love affair, umeona eh? Sasa watu wakazidi kusema kwamba inawezekana ni Willy Paul, tunajua ni mtu ambaye anataka sasa hivi mitandao sana, anataka attention, kwa hiyo lazima tu itakuwa ni kazi na anataka kumrudisha huyu mwanamke kwenye game, kwa sababu pia alikuwa amepotea baada ya kuondoka kwenye record label ya kwako Willy Paul ambaye inaitwa Saldido. So Willy Paul akaona bado mnanichezea nyinyi, akadondosha video. Hii ni video kabisa amedondosha, akaandika "My love and I got something to say, watch." Akawa amewaachia pia question mashabiki wa Willy Paul na Miss P, anasema kwamba my love, amemtag kama ni mpenzi wake, umeona eh? Sasa wengi wamekuwa wakicomment na kusema kwamba hii itakuwa mpaka lini kwa nchi ya Kenya, kwa sababu drama zinakuwa ni nyingi sana hususa kwenye sanaa eh? Kama hawa watu wawili watakuwa ni couple, labda itakuwa na make sense, lakini kama watakuwa na promo kazi moja, itakuwa ni kama vile wanakaribisha hizi mambo ziendelee kufanyika zaidi, na siku za mwisho zitakuja kuleta madhara, kwa sababu kila mmoja akiamua kufanya hivi sasa inakuwa tunapoteza ladha ya muziki ama ladha ya kufanya promotion kimuziki. Watu wanakuwa wanategemea kiki zaidi. Niambie wewe kama shabiki wa Willy Paul kutokea nchini Kenya, lakini pia kama ni shabiki wa Miss P, unadhani hii imekaa vipi kwa upande wako? Mwanzoni Miss P alisema Willy Paul alitaka kumbaka na alikuwa anamnyonya kisanaa. Sasa hivi baada ya Willy Paul kutangaza kwamba wameshasameana, ameanza kuweka vitu ambavyo vinaweka doubts nyingi kwamba wapo kwenye mahusiano. Niambie una maoni gani kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea pale Kenya kwa Willy Paul na Miss P. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Kisha ume like na kucomment kama bado hujaungana na familia hii hapa kwa kupata habari kila kukicha. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.